Baba Mtakatifu Francisko kwa sasa anasumbuliwa na ugonjwa wa mkamba uliopelekea kulazwa tangu Ijumaa tarehe 14 Februari mwaka 2025 kwenye hospitali ya chuo kikuu cha Agostino Gemelli. Hadi sasa anaendelea vyema na matibabu na kwamba ameendelea kupokea Ekaristi Takatifu, kujisomea magazeti na nyaraka mbalimbali pamoja na kupata chakula na kifungua kinywa, hali inayomwezesha kutekeleza walau kazi ndogo ndogo akiwa hospitalini hapo. Ijumaa jioni tarehe 21 Februari mwaka 2025, kikosi kazi cha madaktari wanaomtibu Baba Mtakatifu Francisko kutoka hospitali ya chuo kikuu cha Agostino Gemelli kilizungumza na waandishi wa habari, mazungumzo yaliyoratibiwa na Dr. Matteo Bruni, msemaji mkuu wa Vatikani, juma moja tangu Baba Mtakatifu alazwe hapo. Dalili za ugonjwa wa mkamba zilipoanza kujitokeza, Baba Mtakatifu mwenye umri wa miaka 88 alipatiwa matibabu ya awali kwenye hospitali ya Mtakatifu Marta iliyoko mjini Vatikani, wakisaidiana na madaktari binafsi wa Baba Mtakatifu. Hawa ni Daktari Luigi Carbone, Bwana Massimiliano Strappetti pamoja na baadhi ya wauguzi. Ugonjwa wa mkamba ni wa kawaida kwa watu wengi nchini Italia, hasa katika kipindi hiki, kiasi kwamba vituo vya dharura vimefurika. Kumbe huduma hii kwa Baba Mtakatifu ni jambo la kawaida kwa mtu mwenye umri wa miaka 88 kupatiwa mahali pa faragha kwa matibabu zaidi, matibabu yanayotolewa kwa ushirikiano mkubwa wa kikosi kazi kinachoongozwa na Daktari Sergio Alfieri, na kwamba moyo wake uko safi, na kwamba Baba Mtakatifu amewataka madaktari wanaomuuguza kusema ukweli, na kwamba kile kinachoandikwa na madaktari hawa ni ukweli mtupu. Ugonjwa huu wa mkamba unaomsumbua Baba Mtakatifu Francisko ni wa muda mrefu unaomfanya awe dhaifu. Baada ya kupimwa na madaktari wa moyo na mabingwa wa magonjwa ya kuambukiza, iliamriwa kwamba alazwe kwa ajili ya kupata tiba mwafaka. Baba Mtakatifu Francisko anajitambua kwamba kwa sasa ni mgonjwa na mzee mwenye umri wa miaka 88 na kwamba kuna wakati anapata shida ya kupumua, lakini akili inafanya kazi barabara. Kumbe Baba Mtakatifu ataendelea kulazwa hospitalini Gemelli hadi pale madaktari watakapokuwa wameridhishwa na hali yake ya usalama. Baba Mtakatifu anaendelea kuonyesha ucheshi kwa madaktari wanaomtibu. Dawa anazopewa Baba Mtakatifu zinafanya kazi kwa siku na hata nyingine zinahitaji juma zima ili kuweza kuona matokeo yake. Katika siku za hivi karibuni, kuna wakati Baba Mtakatifu alikosa hewa na hivyo kulazimika kusaidiwa kusoma sehemu ya hotuba zake. Kumbe madaktari wakalazimika kumwanzishia matibabu maalumu kutoka katika hospitali ya Mtakatifu Marta.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hali ya Baba Mtakatifu Francisko inabaki kuwa ni tete. Anajitahidi kusali, kujisomea na kufanya kazi ndogo ndogo. Kumbe ataendelea kubaki hospitalini hapo hadi pale mahitaji ya kulazimika kupewa dawa hospitalini yatakapokoma. Atarejea Vatikani pale tu hali yake itakapokuwa imetengemaa. Juma moja tangu alipolazwa, hali yake inaendelea kuimarika na kwamba ameonyesha kwamba ni mgonjwa mtaratibu na mpole na wala hana malalamiko hata kidogo. Ni kiongozi ambaye ametoa kipaumbele cha kwanza kwa kanisa na wakati mwingine amewaruhusu madaktari kumtibu akiwa kwenye hosteli ya Mtakatifu Marta. Madaktari wanaweza kushauri, lakini utekelezaji wake ni maamuzi yake binafsi, lakini anapaswa kuvuka hali hii kwa sasa. Dawa anazotumia Baba Mtakatifu hazijabadilika, bali zimeimarishwa tu kadiri ya matokeo ya uchunguzi wanaomfanyia, na kwamba afya yake inaendelea kuimarika taratibu taratibu, na anaendelea kupumua na kula kama kawaida. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, si busara wala utu kuonyesha picha ya Baba Mtakatifu Francisko akiwa amelazwa, lakini pale atakapokuwa tayari picha zake zitaweza kuonyeshwa. Huu ni mwaliko kwa waandishi wa habari kuandika ukweli na wala si kuanza kupika majungo kama ilivyojitokeza kwa baadhi ya watu kuandika kwamba walinzi wa Papa wameanza mazoezi ya kifo chake. Baba Mtakatifu Francisko daima amejitahidi kuwa mkweli kwa afya yake. Hata alipoanza kutembelea kwenye kiti cha wagonjwa ameonekana wazi kabisa. Itakumbukwa kwamba Baba Mtakatifu Francisko katika ujana wake aliwahi kufanyiwa upasuaji mkubwa na hivyo kuondolewa pafu mmoja, hali ambayo imemlazimisha kutumia dawa nyingi ambazo kwa sasa zimemweka kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari. Kikosi kazi cha madaktari wanaomtibu Baba Mtakatifu Francisko kutoka hospitali ya chuo kikuu cha Agostino Gemelli kiliwashukuru madaktari na wauguzi wote wanaoendelea kumhudumia Baba Mtakatifu Francisko hospitalini hapo. Mkutano huu imekuwa pia ni fursa ya kumkumbuka na kumwombea Profesa Giovanni Scambia mwenye umri wa miaka 65, mfano bora wa utu na ubinadamu, mtaalamu wa saratani ya wanawake aliyefariki dunia tarehe 21 Februari mwaka 2025 mjini Roma baada ya kuugua kwa muda mfupi. Hali ya jumla ya afya ya Baba Mtakatifu Francisko tangu alazwe tarehe 14 Februari mwaka 2025. Kutoka studio za redio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.